Good afternoon. So,
Kwa takriban miaka miwili, wengi wamekuwa wakibashiri bila ufahamu majina ya walio kwenye bahasha iliyokabidhiwa kiongozi wa mashtaka wa mahakama ya kimataifa Luis Moreno Ocampo, na uchunguzi wake humo nchini kuwakanganya hata zaidi. Lakini baada ya ngoja ngoja, majina ya washukiwa sita wakuu yatawekwa peupe kufikia mwendo wa saa 8 mchana hapo kesho.
The individuals identified agree to appear voluntarily and the judges accepted, the persons may remain free during the trial.
Hatua ambayo tayari imepokea pingamizi si haba, baadhi wakitilia shaka shughuli nzima ya mahakama ya ICC, wakidai kuwa kikomo chake huenda kikawavunja moyo wa Kenya.
You'll be shocked that there are elements and units within this ICC that do not want the Kenya case investigated, that feel that the office of the prosecutor has overstretched its mandate. So these are things that we must bring to the fore.
Ni shauku ambayo imeelekezewa dhamira ya kubuni mahakama maalum nchini, hatua ya baraza la mawaziri ikipokelewa kama njama ya kukandamiza juhudi za mahakama ya ICC kuchukulia hatua washukiwa wakuu. Lakini kulingana na mbunge wa Imenti Kusini Gitobu Imanyara, hatua hiyo ni kama toni la maji kwenye jangwa. Ni matamshi ambayo yamejiri wakati ambapo wabunge 10 wametishia kuwasilisha bungeni mswada wa kutaka Kenya kujiondoa kutoka kwenye mkataba wa Roma, hali ambayo kulingana na mkataba huo itakosa kuathiri mengi, hasa kuhusiana na kesi ya Kenya, kwani kulingana na sheria hiyo kujiondoa hakuwezi tilia kikomo shughuli inayoendelea. Haya yanajiri wakati ambapo taifa limekaribia kuzalisha matunda kuhusiana na mahakama maalum, mswada wa kubuni mahakama hiyo ukitarajiwa kubisha hodi bungeni kwa mara ya tatu hapo kesho.
The government, so to speak, is now realizing that we need a local tribunal, and that has gotten the bipartisan support in the cabinet. We hope that that goes also to Parliament. Maybe it's a realization. Too late in the day, but still very useful. Very useful because Kenya is not a failed state. Kenya has got systems that work.
Huku Wakenya wakisubiri kupata orodha, darubini inaelekezwa bungeni kuona iwapo mswada huo hatimaye utapita. Zubeida Koome, KTN Leo.